Karibu Beewonders Investment of Nature. Leo tunakuletea makala ambayo itaonesha msingi wa sega au wax foundation. Katika makala hii tutakuonesha jinsi ambavyo tunabadilisha mizinga yetu kutoka kwenye ile hali ya kawaida na kuweka kwa masega ya kisasa au frames zenye wax foundation au msingi wa sega. Hii inasaidia kwa sababu inawarahisishia nyuki kwenye kutengeneza asali. Badala ya kutumia muda mwingi kwenye kutengeneza sega, anajikuta anatumia muda mwingi kwenye kutengeneza asali, maana tayari tunakuwa tumeshamwekea sega au msingi. Kwa hiyo unachokiona hapa, tunatoa frame hizi, ni mojawapo ya frames za zamani na tunazitoa kwa kutumia vifaa vya kisasa kama ulivyoniona. Pia nimevaa nguo za kisasa ambazo ndo zinatumika. Kwa hiyo ni frame ambayo imetolewa ya kwanza. Frame unavyoziona hizi hazina wax kama unavyoiona, haina wax kabisa. Lakini ukiangalia kwa chini unaweza ukachukua namba zetu ambazo zinapita kwa hapo chini ili uweze kutupigia ikiwa utahitaji msaada wowote. Hivyo sasa tunakuja kuonesha hii ndo hizo wax foundation zetu au msingi wa sega unavyouona, tunatengeneza si wenyewe kwa kutumia nta. Kwa hiyo tuna vifaa ambavyo vimepimwa kihalisia kabisa kwa namna nyuki anavyotengeneza. Kwa hiyo unavyoiona hapa tunaziuza pia, unaweza ukatupigia kwa namba zinazopita hapo chini ili tuweze kukutumia popote pale ulipo hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kuziweka kama unavyoona, tunaendelea kuweka. Kuna hiyo hapo tumeweka frame ya kwanza, tunaiweka vizuri ili nyuki kuwarahisishia kazi. Tunaweka nyingine ya pili na nyingine. Hii inasaidia sana ili kuwaisha uzalishaji wa asali kwa wingi na kwa haraka pia. Usisahau kutupigia kwa namba zinazopita hapo chini. Hii ni Beewonders Investment of Nature. Ukihitaji vifaa, namba ni hizo hizo. Ukihitaji chochote utaweza kutupigia. Lakini pia ni kusii usiache kusubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza katika kuona mfululizo wa video zetu ambazo tunaziandaa kila mara. Karibu sana Beewonders Investment. Karibu sana kwenye ufugaji nyuki wa kisasa na wa uhakika. Haya ni Wax Foundation kama unavyoziona kwa ajili yako. Karibu.